Lini na shida hii ambayo imetokea Kenya, tumepoteza watu zaidi ya 171 kufikia leo Kenya mzima katika sehemu mbalimbali kwa mambo ya mafuriko. Na kwa hivyo sio jambo rahisi. Tumekuwa tukishirikiana. Nilifanya mkutano wiki iliyopita ya kiserikali ya kuweka mpango na mikakati ya kukabiliana na mafuriko haya, na kwa sehemu kubwa tumeyasitisha, lakini hii ya Mai Mahiu imeleta mpigo mkubwa sana, kwa sababu kufikia sasa bado kuna watu zaidi ya 30 ambayo hawajulikani, pengine 26 hivi hawajulikani mahali walipo. Na kwa sababu hiyo tulikuwa tumetuma vijana wetu wa shirika la National Youth Service kuja kusaidiana na askari wetu hapa kutafuta miili ama search and rescue, na wamefanya kazi kubwa, lakini mahali imefika naona sasa nimewaambia watu wa jeshi wakuje hapa mchana wa leo ndio tuweze kusaidiana na wao pamoja na vijana hawa watafute yale miili mingine ambayo haijapatikana. Ni ya muhimu kwamba sote tushirikiane katika shida hii ambayo imepatikana. Kuna mambo yale mengine mengi na mashirika ambayo wamekuja kuungana pamoja na serikali. Nataka nishukuru shirika la Red Cross, wamekuja hapa na msaada mkubwa. World Health Organization wametuletea madawa ya kutosha, na sio hapa peke yake, katika kila sehemu ya Kenya. Nishukuru pia AMREF kwa ile kazi wamefanya kushirikiana na serikali ndio tuweze kukabiliana kwa pamoja na janga hili ambalo limetupata watu wa Mai Mahiu na Wakenya wale wengine walioathirika. Yale mambo mnayohitaji, madawa, blanketi, mattress, chakula, tutahakikisha iko ya kutosha ndio tuweze kupunguza uzito ambao mko nao kwa kupoteza watu wenu na kutoka manyumbani kwenu mmekuja hapa katika shule hii. Nataka niseme vile vile